Baba wetu, Muumba wetu, rafiki wetu, tumekuja ibada hii kushauriana na wewe, utushauri sisi na sisi tukuletee mahitaji yetu. Nafasi tulionayo sasa ni hii ya kukesha, ndio tulisikilize neno lako. Njia ya kutafsiri inaweza kuwa ni ngumu, hata njia ya kupata huweza ikawa na shida zake, lakini Roho Mtakatifu aliye mwalimu, yule ambaye sio tu kutuambia inatakiwa nini, hata hutusaidia kutimiza hiyo. Tuwajiweka mkononi mwake mwalimu huyo atusaidie. Na kwa maana hali ya kufanya kutekeleza wajibu wetu, kazi zetu na kujitoa ziko na gharama na uzito wake, tusaidie, tusaidie, tufundishe, twaomba katika jina lake Yesu Kristo aliyejitoa, Yesu Kristo mwokozi wetu. Amen. Watu wa PCEA Bahati, hamjambo. Mimi ni rafiki wenu wa zamani, mwalimu, mtumishi, mmoja wenu Jesse Kamau. Na tuna my good friend mke wangu Alice Njoki wa Kamau. Tulifanya mahali hapa, tulikuja 1993, tukafanya, tukaondoka 1997. That is, if you can count, is about 27 years ago ndio tulikuwa tunahudumu hapa, lakini tukapatiwa kikazi kingine kikubwa kubwa kidogo, tukaondoka. Lakini kwa vile urafiki wetu uko tu, tumerudi. Na ingawa tumekuja mara nyingine na nyingine, lakini ni furaha sana kuona tukiwa nyumba hii. Wakati ilikuwa ground, hakukuwa na kitu hapa. Ilikuwa imefanywa plan na Bwana Nkonge, Julius Nkonge, na sisi tulianza kujenga mpaka the first ya chini mpaka kufika huko, lakini ikienda kufika huko, funga mizigo twende, tukaondoka. Lakini tunafurahi sana ingawa tulikuja kufungua. Ukiangalia pale kuna maandishi kusema tulifungua. Ni furaha kubwa sana. Mimi Yesu Kristo ni mwokozi wangu, aliniokoa na akanitoa gizani na kwa mambo ambayo ilikuwa inanifunga sana, lakini nikamkubali Yesu Kristo aniongoze na anisaidie, na miaka yangu ya kuwa mwogofu na tena mchungaji, miaka ya kuokoka tangu 1960 imefika kitu wewe, na ukiangalia tena miaka ya uchungaji sasa nafikisha 55 sasa, lakini Mungu angali ananitembea na mimi, akiniongoza, akinisaidia, akiniinua katika unyonge wangu na upungufu wangu, na ndipo basi mimi ni mshuhuda wake. Kuna mada inatuongoza, theme ile ya General Assembly ambayo inazungumzia kutoka Joshua 24 mstari wa 15, ile inavyosema, sisi tutamtumikia Bwana. Ni kama tumeapa, tumetoa neno la ya kwamba tutamtumikia Bwana. Na kumtumikia Bwana sio tu maneno maneno, ni kujua na kujitoa na kwenda na kuhusika. Na kumtumikia Bwana utakubali kuliwa kidogo, ama ukawetekere kulio hanini utanukwo, na tena ujitoe ikugharimu. Kazi ni kazi. Maana Mungu alipopenda ulimwengu alimtoa Yesu Kristo. Haikuwa maneno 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 tupu, ilimbidi Yesu kutolewa na kupanda msalabani na kutoa uhai wake. Na basi tukimtumikia Mungu na sisi tutajitoa. Tutajitoa kabisa.
Tena mada mlio nayo ambao niyo mnaitumia mwaka huu 25, mlikubaliana katika parokia ya kwamba hali ya Musa alipoambia Waisraeli huko nyuma kulikuwa na Waisraeli wa Misri na jeshi ya Misri kija kuwashukua ndio warudishe, na huko mbele kulikuwa na bahari Shamu, Red Sea, hawakujua wafanye nini. Na wakati ambao ulikuwa unafaa kutetemeka, maana vitu vya kutetemesha vilikuweko, wakaambiwa wasimame imara na kuamini na kumtegemea Mungu atawaokoa. Na kwa hivyo hata nyinyi mna thimu hiyo, mada hiyo ya kusema ya kwamba kusimama imara. Na msemo tuliosema hapa na watoto, ati haki ya Mungu iwe nini, itokee nini, waseme nini, ifanye nini, mimi namwamini Mungu Baba mwenye enzi, iwe nini, itokee nini, hata nini, na namwamini Yesu Kristo, naamini ushirika mtakatifu, kuja kwa Roho Mtakatifu, na ni msimamo kama huo. Na sisi ambao tumeitwa kuwa wachungaji wenu hapa Bahati na kwingine kote, hatutaki kuongoza watu waoga, hatutaki kuongoza watu ambao ni wa kusitasita. Tunataka kuongoza watu walio na msimamo huu kama huo, iwe nini, kama vile tumesema na watoto, nakubali kufuata Yesu, nakubali kufuata Yesu, sitarudi, sitarudi, iwe nini, iwe nini. Tunataka watu hodari namna hiyo. Na hata tunapoingia tumeingia mwaka huu wa 2025, habari hiyo ya kusimama kwa imani na kuwa watu walio na uhodari, tena watu walio na maono. Hatuendi kama wajinga, hatuendi kama vipofu, tunaona na tunamuona nani? Mungu. Kama vile Zaburi Waibrania wanasema, tukikimbia tukimtizama Yesu. Hatukimbii hivyo ovyo ovyo, tunaweza kumfuata shaitani akwenda kututafuna huko. Kwa hivyo tunamwangalia Yesu focused, na kwa hivyo tuna matumaini. Kama tunahubiri, tunataka muwe na tumaini, maana aliyeahidi haki ya Mungu atatimiza. Kwa hivyo matumaini, tumaini, tumaini. Hata kama iko giza, hata kama iko shida gani, tumaini, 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 tumaini. Maana aliyeahidi ni mwaminifu, atatusaidia. Because kwa vile tuko tumeshikamana na Mungu, tuko ushirika na yeye. Mada yetu hivi leo inazungumzia habari ya uwakili, yaani kuwa wenye kuangalia mali yake Mungu. Watu wengine tukizungumzia habari ya kujitoa na kupeana, mpaka watu wengine mpaka wakawa mafikirani mwao wanaona Mungu ni muombaji, ni maskini. Kama vile tukitembea barabarani ukasikia mtu akisema saidia maskini, saidia maskini, saidia maskini, hebu jitoe kwa maskini. Pana. Mungu ni tajiri, maana namwamini Mungu muumba wa dunia yote, vitu vyote aliumba. Na kwa hivyo wakati tunavyotumia uhai huu tulio nao, miili hii tulio nao, uwezo wa kimafikira, nguvu na vipawa tofauti tofauti, hata kazi tunaozifanya kwa mwili na hata pesa tunawapata na mavuno ya mashambani na kitu chochote tulichonacho, zote ni za kupatiwa na Mungu. Na kwa hivyo wakati tunapoambiwa habari ya kutoa, si kutoa kusaidia Mungu maskini, ni kumrudishia vitu vyake. Maana iko hivi, tunapotoa tunatoa kama tunavyoabudu. Hatutoi kwa maana tumesukumwa, tumeitishwa. Serikali ndio inaitisha watu hii tunasema kodi inaitishwa kwa nguvu. Hata siku hizi hawatishi, wanakata mbele ya hata mara, hata kama ni mshahara inakatiwa huko, hata tukienda kununua vitu inakatiwa huko. Lakini hii ya Mungu hakuna mtu atashikwa masikio, hakuna kusukumwa kama hurubaru ati uinuliwe ndio usukumwe. Hapana, watoa kwa hiari yako kama unataka. Kama hutaki kutoa, shauri yako. Lakini watu wa imani hatutaki kusukumwa au kuwekwa majira kama saa hivi ndio ati tu akili ya mke ndio utoe. Kwa hivyo hatumsaidii Mungu, ni kurudisha, returning, gucokeria Ngai, na tunampatia huyu aliyetupatia kwa ajili ya shukrani. Na ni kwa nini? Na tena tunatoa kama tunavyoabudu, kama tunavyomwabudu yeye. Tunatoa kwa hali hiyo ya kuabudu, kwa maana Mungu ndiye ametupatia vitu vyote. Yeye mwenyewe amejitoa kwetu. Mungu ni wetu. Ukisema Mungu ni baba yangu, you are correct. Ni kweli na ni kweli. Amejitoa. Alitoa Yesu Kristo na tena alitoa Roho Mtakatifu. Ametupatia uhai, ametupatia dunia hii, ametupatia mili hii mnaona, na vipawa na vipawa na uwezo wote na hata nyakati tunazozitumia. Na yeye mwenyewe vile ilivyo, vitu vyote aliyetupatia ni kama fungu, imefungwa yote. Lakini kwa vile hatuwezi kushukua pesa au mali tukamtupia Mungu, haiendi. Na yeye hakuna kitu ambao anaangusha. Mara nyingi hata kama ni mvua anatuangushia, lakini hakuna pesa inatoka huko. Vile ilivyo, ametubariki kwa njia nyingi sana. Ametubariki kwa njia ya upana na wingi wa mambo, lakini katika kila fungu ina sehemu ya 10 ya Mungu. Ndio sasa hiyo sehemu ya Mungu tukiendesha mambo yetu, tukiyafanya, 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 tutatoa fungu la 10 au zaidi kwa kazi ya Mungu hapa na kazi ya Mungu hapa na kazi ya Mungu pale. Maana kila fungu, hata kama ni nyakati, kuna fungu ya 10. Hata kama ni nguvu ya mwili, kuna, hata kama ni hekima yako na uwezo wa kimafikira, hata kama ni mazao ya shambani au ya biashara au mshahara wako, kuna kitu shababa na lazima itolewe, lakini twatoa sio kwa kulazimishwa. Mungu ndiye mwenyewe ameagiza ya kwamba kwa kila mazao yote tuwe tunamrudishia sehemu fulani. Imesemwa kuna kutoa mazao ya shaba, kuna mahali kunatoa mambo kama mafuta, ng'ombe, asali na kwingine, zimesemwa hivyo. Kwa hivyo fungu hili la 10 ambayo tunasema matoleo na zaka twazitoa kwa maana ni ishara ya kwamba sisi ni watu wenye shukurani. Mungu ametupatia hizo zote. Na kwa maana ametupatia, inasemekana ni vizuri sana kwanza kujua. So, tusitoe kwa kutojua. Tusitoe kwa kutojua. Tujue ni nani tunamtolea, ni nani alitupatia, na ni nani huyo tunamtolea, na tunatoa kwa nini, ili mtu asitoe kwa kutojua akatoa akilalamika na akitoa maneno ambao inashafua kipawa chake. Vitu vyote. Na kwa vile wakati huwa ni mfupi, mtu aweze kueleza kwa zaidi sana, kitabu cha waraka wa Paulo kwa Korintho sura ya 10 waraka wa kwanza wa Paulo kwa Wakorintho sura ya 16, 1 Corinthians chapter 16 verse 2. Anasema, siku ya kwanza ya juma kila mtu kwenu na aweke akiba kwake kwa kadiri ya kufanikiwa kwake, ili kwamba mchango isifanyike hapo nitakapokuja. Niseme kwa uchache, mpango wa kimapema, kwa maana ninajua na sababu ya kujua, sababu ya kutoa, na ninamtolea nani, isiwe inafanyika Kama vile mnavyoona wakati mwingine ikifika wakati wa kutoa sadaka, naona mtu anaanza kujikuna kuna nyuma, anakujikuna kuna pande hii ingine, anaingiza mkono hapa, anatafuta, anatoa mahankashifu, akiangalia kama ana kitu, maana hakujipanga mapema. Siku hizi kuna mapahasha mnapatiwa, ndio mtu anaweka vipawa vyake. Mwanzo wa wiki, mwanzo wa wiki, ukifanya biashara zako, ukifanya mambo yako na umefanikiwa, anza kuangalia sehemu yake ni ya nani. Serikali inafanya ile inaitwa pay as you earn, na hatupati hiyo, hatushiki, maana serikali haituamini, haituamini. Inakwenda kwa mtu ajiri aliyetuajiri, inasema mtu huyu mshahara wake kata kiasi fulani na unipatie, usimpatie yeye, pana ni yangu hiyo. Serikali anachukua. Na tukienda kununua vitu kwa duka, baada ya kudua shilingi 5, unaambiwa utatoa shilingi 5 na kitu au karibu shilingi 6. Mwenye duka hawezi kukupatia kitu hiki mpaka utoe ile 5 ya kikawaida na ile nyongeza ya serikali. Lakini hapa kwa Mungu haitoshi kwa nguvu, kwa kutusukuma, lakini anakuambia utoe kwa imani kama unavyoabudu na utoe kwa hiari. Na ndio basi imesemekana Wakorintho wa pili sura ya 8, watu wa Macedonia walikuwa wana shida, walikuwa wana dhiki, lakini inasemekana wakawekwa neema, walipatiwa. Sura ya pili, waraka wa Korintho wa pili sura ya 8, tena ndugu zetu na waarifu habari ya neema ya Mungu iliyopewa makanisa ya Makedonia. Maana walipokuwa wakijaribiwa kwa dhiki nyingi, wingi wa furaha yao na umaskini wao ulikuwa wingi waliongeza utajiri na ukarimu wao. Kujitoa huko kwetu ni kujitoa si kwa maana tu matajiri. Hata wakati mwingine tuna shida. Na hata nilisahau, nilikuwa nataka niulize, niseme hivi. Sisi mnavyotuona viongozi wa makanisa, Mungu aliyetuita na akatutuma kwenu kuwaletea habari njema, habari ya wokovu na habari ya maisha hapa duniani, ametufanya kuwa wachungaji kwa niaba yake. Na nataka tuwe tunajali nyinyi mko vipi, mnakaaje, mna chakula, mlilala vizuri, afya yenu iko sawa sawa, mambo yenu iko namna gani, ili kama mna shida tuambie, muombe na tuombe pamoja nanyi. Na hata hivyo kanisa inawajali, inataka kuwajulia hali, ikiomba ya kwamba mkasaidiwa katika haja zenu, na ziko na ni nyingi, na tena zingine ni kubwa. Kama hizo mnasema habari ya harambee wakati mwingine. It is painful, it is also expensive to be sick today. It is painful, iko uchungu, na tena iko na gharama kuwa mgonjwa. Ukishukuriwa sasa hivi kupikishwa Aga Khan, upitie kwa ATM, upitie kwa bank. Kwa hivyo sasa tukitaka kujua mambo haya, afya yenu, shida zenu, mambo yenu, mko namna gani, twawatakia mema. Lakini hata kama hivyo, kama hawa watu wa Macedonia ambao walikuwa na dhiki na wamejaribiwa na wameumizwa na uchungu mwingi sana, lakini kwa ajili ya imani walipata kitu cha kutoa. Kwa nini? Yasemekana ya kwamba neema ya Mungu iliyotolewa makanisani huko Makedonia. Na nyinyi mkiwa mna neema hiyo, kama kila mara tukihubiri tukimaliza tunasema neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na mapenzi ya Mwenyezi Mungu ikae pamoja nanyi siku zote, nanyi mnasema Amen. Tunaambia ondokeni muende. Basi kama neema ya Bwana yetu Yesu Kristo iko kwenu, hata kama wewe maskini na kile kimebakia kwa mfuko ni kidogo, utatoa, sio kwa kushurutishwa, sio kwa kusukumwa, sio kwa kuhangaishwa na mtu, kwa ajili ya neema. Na Bibiliani tunajua watu ambao hawakuwa na kitu, lakini wanamwambia Mungu, nipe ili nikupe. Iko mastori kama hayo. Nipatie Mungu niweze kukupatia. Maana inasemekana mwanzo wa wiki jipange. Sasa mwanzo wa wiki pebu tuseme ni kesho Monday, na kuna Jumapili ijao. Mbona usipige magoti ukamwambia Mungu, nataka kujitayarisha kwa mali yaliyo mbele yangu, nisaidie nikaweza kujitoa. Kwa hivyo inatakiwa watu watoe mapema. Namba 2, watoe kwa furaha. Watoe kwa furaha. Watoe kwa kupenda. Na watoe kama wanamtolea Mungu kwa njia hiyo ya Kutoa shukurani. Na nimesema nirudie tena. Kila baraka unayopata, dogo kubwa, ya kimawazo, ya uwezo wa mafikira, ya kukaa vizuri, afya nzuri, nguvu ya mwili, fedha tunayopata kwa biashara, tukiajiriwa, mambo yote, mazao hayo sehemu moja ni yake Mungu. Na ndipo hapo tuna sehemu ya hiyo ya kumi, sehemu ya kumi tithing, ni hiyo iko kwa Biblia. Sio kanisa inaitisha, kanisa inasema Mungu alisema. Lakini hatutaki mtoe kwa maana mhubiri amekuja na analia, anatoa kiboko, anatisha watu, pengine kama hutatoa hutakula communion na utafuku. Hapana, utoe kwa hiari, kwa kupenda kwako. Kama tumesema ya kwamba sisi tunatoa kwa maana Mungu ametuonyesha. Lakini sasa kitabu kilichosomwa hicho cha Malaki anasema kwanza, imesema hivyo, wacha tuangalie Malaki inasema nini. Malaki inasema hivi, mstari huo ulisomwa. Tokea siku za Malaki 3:6, kwa kuwa mimi Bwana sina kigeugeu, ndio Bwana hamkuangamizwa enyi wana wa Yakobo. Lakini wacha mstari wa 7 akasema hivi, tokea siku za baba zenu mmegeuka upande mkaasha maagizo yangu, wala hamkuyashika. Nirudieni nami niwarudieni ninyi, asema Bwana wa majeshi. Lakini mwasema tutarudi kwa maana gani? Je, mwanadamu amwibia Mungu? Lakini ninyi mwaniibia mimi. Lakini mwasema tumekuibia kwa namna gani? Mnaniibia zaka na dhabibu. Na basi akasema haya, basi akasema mstari wa 10, leteni zaka kamili ghalani ili kuweko na chakula na kuendelea na kuendelea. Kila mara kunapokuwa na ushirika na hautaenda, hukutumia nyakati zako Mungu amekupatia kufanya inavyofaa. Kuna mambo ambayo tunasema njooni kanisani au kwa district meeting au kwa kitu fulani, hutaki kutumia nyakati zako, na Mungu anataka sehemu ya saa zako, anataka kutumia sehemu ya nguvu yako, anataka kutumia sehemu ya uwezo wako wa kimawazo, na tena anataka kupata sehemu ya 10 ya mapato yako na zingine na zingine. Na basi kama hakutolewa anasema mnaniibia, mpaka anasema nirudieni mimi ndio niwarudie. Basi ni muhimu sana kukumbuka ya kwamba kama mchungaji alikuwa amenialika nije kwa ile service ya agano, Wakati tulikuwa tunafanya agano mpya, lakini nilikuwa na kazi ingine kwingine, nikashindwa kuja. Kama hata ningelikuja, na najua waliokuja mnakumbuka. Sisi ni watu wa agano. Mungu ameweka covenant, ameweka agano, na sisi tumekubali, na sisi tumeweka agano kwake. Kama vile tulikuwa tunaimba na watoto hapa, mimi Kamau nimekubali kufuata Yesu, nimekubali kufuata Yesu, naweka ahadi, nimekubali kufuata Yesu na nimesema sitarudi. Basi nikirudi au nisipoenda, nisipomfuata, nimevuja hiyo tulikuwa tumepanga na yeye. Kwa hivyo tungeomba watu wa Kristo, kanisa hili limewekwa mkononi mwetu. Ufalme wa Mungu umewekwa mkononi mwetu, na Mungu anataka tuhusike, members of the church. Na tusihusike kwa maana tunasukumwa, tusihusike kwa maana kuna mtu anatutisha, kuna mtu anatuogofya, au kuna mtu anatuitisha, leteni, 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 leteni. Inatakiwa iwe ni kitu ambacho unakuja unajitoa mwenyewe, mpaka inasema kama imesema katika Wakorintho wa pili sura ya 8 verse 11 na 12, ikisema kwamba toeni kwa furaha. Iko na sema gani? Mathayo hiyo sio Mathayo, Wakorintho sura ya 8, Wakorintho wa pili sura ya 8 mstari wa 11 unasema hivi: lakini sasa timizeni kule kutenda nako kama mlivyokuwa tayari kutoka, vivyo hivyo muwe mkawe tayari kutimiza kwa kadiri mlivyo navyo. Na ikatolewa kwa mtu kwa kadiri ya moyo wake, sio kwa kushurutushwa wala kwa kusukumwa. Ni hivyo kutoa namna hiyo. Hali hiyo ya kutoa, kama nimesema, itolewe mapema. Na ni vizuri hata kama kuomba Mungu akupe ndio ukaweza kutoa. Tutakapokuwa tukishirikiana mambo ya parokia hii ya Bahati, ni vizuri kusikia hawa watu wa Makedonia walikuwa na shida, walikuwa mambo yameharibika, walimekuwa wamejaribiwa, lakini neema ya Bwana wetu Yesu Kristo ikawa imefika kwao, ikawatibu, wakawekwa nguvu, mpaka walikuwa ambiwa pumzikeni nyinyi, tuwajua mko na shida. Akasema hapana, washa twataka kuhusika. Na ndio inasemekana ya kwamba walijitoa zaidi, kwa maana kwanza walijitoa kwake Mungu, kisha wakajitoa kwa kanisa. Na ndivyo ilivyo. Wakati tulikuwa tunajenga kanisa hili 1993, economy ilikuwa mbaya, inflation ilikuwa baya baya baya. Lakini nilikuwa mchungaji hapa na tukasema hivi, economy ya Kenya ndio imeharibika, ya Mungu haikuharibika. Kwa hivyo tafutieni Mungu kitu, hakuna sababu ya kulia lia, tunakuja kulia hapa. Na Mungu akikuangalia ndani anaona hata kama umeishiwa, umeishiwa, lakini nimekuachia kakitu, nimekuachia kakitu, nenda ukatoa hiyo kakitu na tena utoe kwa ukarimu. Na hata kama sasa hivi inflation na problem ya economy is a global problem, iko dunia yote, lakini ishara moja ya kuonyesha kwamba tunamwamini Mungu na tunamtii ni tukiwa tunatoa. Mimi nimekuwa mwanafunzi katika hali ya wokovu over 60 years, nimekuwa mwanafunzi. Na kama hali ya kuwa mchungaji, katika hali yangu ya kuwa mchungaji nimekuwa mwanafunzi, nimesoma. Do you know what? I am beginning to discover who God is.
Sikuwa najua, nimeanza kujua. Ukijitoa na utoe kwa haki, na utoe kwa roho, na utoe kwa maana unasikia nataka, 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 Mungu atakustajabisha. Haki ya Mungu atakuonyesha mengi. Na sisemi hivyo kama kwa maana kuna kitu mimi nawaitisha, lakini unatoa kwa maana unasikia kuna msukumano, Mungu, kuna kitu inakuvutia, unataka, roho yako inataka, nataka, na Mungu anatuwezesha. Na Mungu anataka matoleo ambayo iko na mpango, na mpango unatolewa hata kama iko shida ya aina gani. Na pamoja na hayo, hata mahitaji yenu, kama nilisema, sisi kama wachungaji tuna haja na nyinyi. Afya yenu, mnakula nini? Sijui sasa ni kama ningeuliza ni watu wangapi hapa hawana plot, hana plot yake, hana nyumba yake, ni ya kukodisha. We are interested, we pray, pray, pray. Because Mungu hajamaliza kupeana. Ndali ya haramuthe, ndali ya harare onacio. Na therefore ana kedo, you keep on asking, you keep on praying, and you are not late. We are interested. Tunataka kujua mnakaa wapi, mnakaa namna gani, mnakula nini, afya yenu ni nzuri, biashara zinaenda namna gani, ili tuwakabidhi kwake Mungu awasaidie. Sina kitu ambayo ningewatolea lakini tunaombea Mungu. Na history ambayo iliyoko kwa Biblia ni watu waliotoa walivyoona. Kwa hivyo parokia ya Bahati imewekwa mkononi mwenu, mambo yote inataka kufanywa hivyo iko mikononi mwenu. Na mambo yenu mlio nayo kuko manyumbani, afya, malipo ya nyumba, masomo ya watoto, nini na nini na nini, Mungu anaangalia. Embu sisi tukiwa ni watu wa agano, people of the covenant, people of the covenant, tuinuliwe na Mungu. Na hata kama mtu kadogo ni kimtu kikubwa. Mtu anayejiona kama hana maana ni ana maana mbele ya Mungu. Uko wewe, everybody is a VIP. Nirudie, everybody is a VIP. Wacha nirudie, kila mtu ni mheshimiwa. Na jicho ya Mungu Baba inakuona. Lakini kitu kingine, na nimalize maana ni saa ikifika hapa tusimamishe, kwa maana kuna service nyingine. Mimi sitaki kuwafundisha mafundisho ingine imefundishwa ya makosa. Fanya hii, fanya, fanya, fanya ndio ubarikiwe. True, Mungu anabariki watu. True, Mungu anabariki watu. Lakini hakuna biashara ile inaitwa bartering. Unifanyie hii ndio nikufanyie hii. Unifanyie hii ndio nikufanyie hii. Mungu hafanyi hiyo. Fanya tu. Tunacheka, tunasema na tujenge taifa letu, ndio wajibu wetu. Sasa tukisema na tujenge kanisa letu, ndio wajibu wetu, mnafanya kwa maana ni wajibu, si kwa maana nani amesema. Hapana, ni Mungu amesema. Tufanye haya yote kwa ajibu. Na Mungu anaendelea kubariki watu, anasikiza maombi ya maskini, anasikiza maombi ya wanyonge, anasikiza maombi ya wagonjwa, anasikiza maombi ambayo waliosukumwa, walio na shida, anajibu. Lakini kama wakati ule tu wagonjwa, wagonjwa, wagonjwa sana, na tumeombea Jesse Kamau ni mgonjwa sana, na hata pona atakwenda, ni kwa maana mpango wa Mungu ulikuwa unasema siku imefika. Kama alivyozaliwa, siku ya kwenda imefika. Usiseme tuliomba Mungu aokoe ndugu yangu, baba yangu, mtoto wetu, lakini hakupona. Mungu ni sio mbaya. Ni kwa maana siku imefika. Sisi wakati huu wa sadaka, zaka na matoleo, twasema mtoleeni Mungu kwa upendo. Lakini kama wa Macedonia walifanya, walijitoa wenyewe kwanza. Sio fedha yenu tuna haja nayo. Number one.
Number one, tuna haja na roho zenu. Na kama mmekuja na roho zenu, mmekuja na roho zenu? Basi kujeni na kitu. Kuja na usije mkono. Tuna haja na roho, tuna haja na, lakini kama unakuja na roho zenu, kujeni na kitu kidogo kwa kuletea baba kwa ajili ya kazi yake. Na Mungu azidi kuwaongoza na kuwabariki. Nimesema na hata kwa service nyingine tumesema economy ya Kenya na ya ulimwengu imeharibika. Lakini economy ya Mungu, na kuna mtu ameomba kwa maombi kama haya, haijaharibika. Try God. Mimi ni mwanafunzi na nimeanza, sijui nimefika kidato gani sasa, klasi gani, nimeanza kugundua Mungu ni Mungu wa ukarimu na upendo, na kupatia Mungu sio kuwa maskini, sio kuwa umaskini. Basi tujitoe, na tujitoe kwa kupenda, na tujitoe kwa nguvu. Na mimi nikiwaombea huko mnakaa afyani, maishani, habari ya jamii, family, na tukijua kuna kina mama wengine ni wajane, wengine walifiwa na bwana zao, wengine hawakuolewa, lakini tunaangalia, tuna macho haya tukisema Mungu wa neema, Mungu wa mapenzi, mchunga mwema, awaongoze, inde, awatumikie. Na hapa waliosimama hapa, hata kama vile majenzi walikimbia kuangalia serikali, kuuliza serikali, serikali tuna shida, na wao serikali ikakutana wao ikawatupia maji ya chumvi na maji baya na gasi na vitu vingine. Kimbieni kwake Yesu ni Mwokozi. Mkikimbia kwake hawatapiga na maji, atasikia maombi. Kama vile wimbo unasema, ati tukiomba Mungu dua atasikia. Amen. Tuombe. Mungu, umetuita tusimame hodari kwa nguvu, kwa matumaini. Pili, umetuita kwa vile umetutunukia baraka nyingi ya vitu na mali na uwezo. Tukurudishie sehemu kiasi gani utatuonyesha ni kiasi gani uwezo wetu na utajiri wetu na hata umaskini wetu tutakutolea. Lakini utusaidie kutoa kama tunavyokuabudu kwa imani na tena kwa neema na tena kwa kupenda na tena kwa shukurani na tena tufanye mara nyingi. Wewe tuongoze, tusaidie. Mwaka wa 2025 Februari uko mbele yetu, tuongoze, tusaidie. Usiwe ni mwaka tupu na usiwe ni mwaka wa kushindwa, mwaka wa ushindi, mwaka wa mapato, mwaka wa baraka. Na sisi twajitoa, twajitoa, twajitoa mili na mali na mambo yote katika jina lake Yesu Kristo Mwokozi wetu. Amen. Ni vizuri member.